Kata bakambi khandi bakhola mang'ana chene. Nomba simulakho ta, khamwenya khwebala basi tacha muchima nechindebe. Bachaka khubolela omusangi mbwe "I love you." Babola mbu babola "I love you." Jumapili mbola sema ene waliokamatwa na Farao. Biblia inasema Farao akaanza kuwafuata. Walipoangalia mbele wakaona bahari nayo inawazuia. Kwa Mungu, safari ya imani sio rahisi. Hii safari ya imani sio rahisi. Hii safari ya imani kuna vizuizi mbele na nyuma, maadui wanakufuata tena, wanataka kurudishe tu mahali ulitoka. Kumbuka tu mahali ulitoka. Wengine walikuwa malaya wa ajabu, wengine walikuwa wakora, wengine walikuwa walevi wameanguka kwa mitaro wanajikojolea. Watu walikuwa walifanya vituko, lakini anakufuatilia akurudishe tu kule. Itakuwaje Pastor Sam baada ya kuhubiri watu wakapona, nirudi kuuza bangi jamani? Itakuwaje arudi kuwa malaya? Hiyo ndio Farao anakutafutia, mtu wa Mungu. Don't think you are safe unless you seek the Lord with all of your heart, unless you stay grounded and steadfast in faith and resist the devil, and he will flee from you. Shetani, we don't bargain with the devil. The Bible didn't say bargain with the devil. He says resist the enemy and he will flee from you. We don't run away from the devil. It is the devil to flee from you. We will not run away. Nimeona watu wakitoroka shetani wakisema wacha niende nijaribu mahali fulani, hapa kumenishinda. Nimekuja nikwambie, mahali ulipandwa na Mungu hatubanduki na hatuondoki. Ninasema hatutaondokea shetani, hatutaondokea shetani. Naongea na mtu anayesema mimi sitaondokea adui, nitasimama kidete. Kama ni vita analeta alete, akuje ya mrete, maana aliye ndani yangu ni mkubwa kuliko aliye duniani. Oh my God! Elija akamwambia mtumishi wake ya kwamba walio nasi ni wengi kuliko wanaowaona. Milima ilikuwa imezungukwa na majeshi, imezungukwa na maadui, wanataka kushika mtu wa Mungu. Mpaka mtumishi wake akashangaa, akawa na uoga umemuingia, lakini Elisha anamwambia walio pamoja nasi, oh my God, walio pamoja nasi, walio pamoja nasi ni wengi. Guza jirani yako, mwambie walio pamoja nasi. Mwambie jirani walio nasi, walio pamoja nasi ni wengi kuliko unaowaona. Ni vile macho hayaoni, ni vile huwezi ukawaona, lakini in the spirit, wanaomwamini Bwana wamezungukwa na jeshi la moto. Wanaomwamini Bwana wamezungukwa na magari ya moto. Wanaomwamini Bwana wamezungukwa na farasi za moto. Shetani hawezi akawagusa, hata kama atafuatia, hata kama atakutafuta, hawezi akakugusa. Mtu wa Mungu ameketi ametulia. Elisha hana wasiwasi ya kwamba ni wangapi wamekuja, hana wasiwasi wamekuja na silaha gani, kwa sababu wako na knowledge ni nani yako upande wangu. Wanaojua ni nani yako upande wake, hawana hawatishwe wala wababaishwe, because they know. The Bible says in the book of Daniel, and those that do know their God shall be strong and shall do exploits. If you know your God, you will not be terrified. Ati bandokewe. Si uroge, ulichelewa, ungekuja na jana. Akikuja mchawi namwambia ulichelewa, ungekuja na jana. Praise the name of the living God. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna watu shetani amepanda fear ndani yao. Wako kanisani lakini hebaria. Ane Pastor Njenga kwa banyala wa bandu. Banyala wa bandu yesi. There is freedom in Christ. Ha. The book of Romans number 8, the Bible says, hakuna hukumu ya adhabu kwa wale walio ndani ya There is no condemnation to them that are in Christ Jesus. When Christ is living in you, utarogwa hautarogeka. Sijasema ati hautarogwa. Utarogwa hautarogeka. Utagangwa hutagangulika. Unarushiwa mishale inakuja inakataa kuingia kwa sababu umevaa ile inaitwa uchawi proof. Jesus. Praise the Lord, the living God. Wakatoka wakaanza kulia kwa sababu Farao anakuja, mbele ni bahari. Wakaanza kulia. Ninahisi ndani ya moyo wangu kuna watu wako kwa kipindi cha kulia sasa hivi. Kuna watu wako kwa kipindi cha kulia kwa sababu amejaribu maombi, amejaribu nini, amejaribu akili zake, amejaribu mashauri ya marafiki, nothing is working. Anachokiona mbele yake tu ni bahari, anachokiona tu mbele yake ni maadui. Anaona vile amezungukwa, anaona vile amelemewa, anaona vile atakufa. Nilikuwa naongea na dada mmoja, watoto wangu wako Nairobi jana. One of my daughters is in Nairobi. Alinipigia simu jana akaniambia, "Pastor, I prayed for her." Niliomba na yeye about a week ago. Alikuja akashikwa na ugonjwa wa mguu. Na unajua ni mtu ameajiriwa anafanya kazi ya hoteli. Sasa mguu ikamshika na ikakuwa paralyzed. Hiyo mguu haiwezi kutembea. Akitembea kama kutoka hapa mpaka kwa mlango pale, sasa hiyo mguu inakufa ganzi, sasa hawezi kutembea. Maybe akae kwa gari impeleke mpaka hapo. Sasa utafanyaje kazi jamani? Mambo hiyo ikamletea shida. Alipigia simu. Wakati mwingine be connected to your prophet. Ukuwe connected kwa nabii wako. Akanipigia simu jamani, akaniambia, "Pastor, niko na watoto." Hiyo ndio alianza nayo. "Pastor, niko na watoto, baba yao walikufa, mimi ndio baba, mimi ndio mama wa hao watoto. Sasa mguu imekata." Yaani badala ya kuanza na shida, ameanza na majukumu ile yako nayo jamani. Nikasikia huzuni ndani ya moyo wangu. Mimi ndio baba, mimi ndio mama, mguu imekataa, watoto wako shule. Sasa nitafanyaje? Nikiwacha watoto wangu saa hii, baba yao aliwacha wakiwa wadogo, watakuwaje? Mguu yangu hii, sikujigonga, sikufanya chochote, nakufa tu. Na nimeenda hospitali, nimeenda hospitali tatu tofauti, hawaoni chochote. Nikamwambia, "My daughter, let's pray." Si mtu alisema hivi? Haya. Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Yesu yanawezekana. Yasiyowezekana kwa mwanadamu,
Kwa Yesu yanawezekana.
Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Yesu yanawezekana.
Kwa Yesu yanawezekana.
Nikamwambia, "My daughter, let's pray. Let's pray." Tukaomba, akapiga simu baada ya siku 2, akaniambia, "Pastor, bado." Tukaomba tena, akapiga simu siku ingine, nikamwambia, "Shika hiyo mguu." Ai, tukaomba. Alinipigia simu jana, akaniambia mguu imetulia, mguu imetulia, sasa imenyamaza, imeanza kwenda kazi, lakini vile tu hawezi kutembea masafa marefu, lakini mguu ilinyamaza, sasa anaenda kazi. Ndio akawa ananiambia, "Pastor, ile hofu nilikuwa nayo ni vile sikutaka kukwambia, yaani nilikuwa naona tu nimekufa. Mimi hata nilikuwa nimeanza kupanga watoto wangu vile watabaki, nilikuwa nimepanga mambo ya boma, unajua sasa kitu ilikuwa inaniambia tu sasa, mwene kuno sokurambota." She was living in fear. She was living in fear. Shetani anakujanga na vitisho. Shetani huja na vitisho kukutisha ili uogope. Inawezekana unachokiona tu ni bahari, hauoni vile utanavigate upite kwa hiyo situation mahali uko sahi. Kuna mtu ako katika hali ambayo hata haoni mlango ya kutokea, anaona hapa tu sasa ile itafanyika ifanyike. There are people who are in situations right now. I don't know whom I'm talking.
To, but I feel in my spirit I'm addressing something. There are people who are trapped in situations. Wamenaswa katika maeneo. Amenituma Mungu na neno nikwambie hivi. Mungu akakuja akaongea na Musa akamwambia, ambia hawa watu vile ambavyo ameniambia nikwambie, na hisi Roho Mtakatifu akiniambia, ambia hawa watu, msinililie, endeleeni mbele, endeleeni mbele, endeleeni mbele, endeleeni mbele. Kwa Mungu endelea tu mbele, si mahali macho yako haioni njia. Mungu already ameweka njia pale. Kuna njia hapo mahali hauoni njia. There is a way in places where you cannot see a way, kwa sababu hawezi akasema Mungu kuna njia wakati hakuna njia. Kwa nini mnanililia? Kwa sababu ya Wamisri. Kwa nini mnanililia? Kwa sababu ya watu niliowashinda kitambo. Kwa nini mnanililia? Kwa sababu ya vita nilivyopiga kitambo. Kwa nini mnanililia? Kwa vitu ambavyo mnaona na macho ya kawaida. Fungueni macho ya rohoni, maana hapo ambapo hamuoni njia, hapo kwenye bahari, hapo ndipo mtapita. Sitapeana njia ingine, hapo ndipo mtapita. Akamwambia Musa, siunyoshe fimbo yako ukanyoshe juu ya maji, ili ukagawanye haya maji. Nisikilize mtu wa Mungu, amenituma Mungu nitabirie maisha yako ya kwamba there is a way ambayo Mungu anaifanya in that place. There is a way ambayo Mungu anaifanya. Sijui ni njia ya aina gani ambayo unatarajia Mungu, ambayo unatumainia Mungu, lakini anasema nikwambie ya kwamba ipo njia anayoifanya huyu baba yangu. Ipo njia katika bahari. Bahari ni vizuizi, bahari ni maroho ambayo yanasema hautapita hapo mahali umefika. Bahari ni maroho yanayosema safari yako haitaendelea. Bahari ni maroho inayosema lazima ukamatwe na shetani. Bahari ni maroho yanayosema maisha yako haitapita hapo. Bahari ni maroho ya kukwama, maroho ya kuchelewa, maroho ya stagnation. Amenituma Mungu nitabirie hiyo hali ambayo imesimama mbele yako ya kwamba lazima ipeane njia kwa mtoto aliyetumwa na Mungu. Inasema kwa mtoto wa Mungu there is a way ya kutoka hapo penye umekwama. Sijui ni nani huyo amekwama, lakini anasema baba yangu ya kwamba hautakwama tena, safari inaendelea. Wewe ambaye umeona ya kwamba umefika mwisho, amenituma Mungu nikwambie huo sio mwisho wako. Unaendelea mtu wa Mungu, unaendelea mtu wa Mungu. Mungu akamwambia Musa, waambie waendelee mbele. Unaendelea mbele, hatutarudi nyuma. Inasema tunaendelea, hiyo ndoa itaendelea, hiyo biashara itaendelea, hiyo masomo itaendelea, inasema zitaendelea, hiyo kazi itaendelea. Wewe ambaye umetishwa ukaambiwa utafutwa kazi, wewe ambaye umetishiwa ukaambiwa hiyo hiyo bisoko hautaendelea na business, amenituma Mungu niseme ya kwamba unaendelea. Anasema endeleeni mbele, waambie waendelee mbele. The hour has come for the ministry to proceed. Ekatayabaganda, watu wamekwama, people that are living in the spirit of stagnation. Imekuja kuaddress the spirit of stagnation. It must perish and die by fire. Sijui ni nini kinafanya uwezi ukaendelea. Pengine shetani alipanda magonjwa ambayo yamekutesa yakafanya maono yako yakakwama, mtu wa Mungu. Inawezekana ni magonjwa yanayofanya huwezi endelea, inawezekana ni visirani, inawezekana ni mikosi, inawezekana uko na kesi kotini ambayo inafanya huwezi endelea, inawezekana kuna vituko ambavyo watu wamefanya ya kufanya huwezi kusonga kimaombi, huwezi songa kihuduma, huwezi songa kiwokovu, huwezi kusonga kibiashara, huwezi songa kimapato, huwezi songa. Oh my God, ndoa imekataa kusonga, kimasomo huwezi songa, kila kitu kimekwama. Si usikie neno la Bwana. Sijui ni nani niongelesha, lakini anasema hivi baba yangu ya kwamba unasonga mbele, safari inasonga mbele.
Inasema tunasonga mbele hata kama hatuoni barabara, lakini amesema Bwana, ipo barabara hapo, tunaenenda tu, tunasonga tu. Inasema maandiko, hatuenendi kwa kuona, lakini tunaenenda kwa imani. Walio na imani hawahitaji kuona barabara ndio waende, wanaendanga bana, wana wamesikia Mungu, wanasonga kwa sababu Mungu amesema. Hatutasonga maana watu wamesema, hatutasonga maana watu wanasonga, hatutasonga maana serikali inasema tusonge. Tunasonga maana Baba wa mbinguni amesema tunasonga, hata kama watu wengine wamekataa kuendelea, lakini akisema tuendelee, sisi tutasonga tu. Hata watu wakituzunguka discourage, hata kama watu wakitufisha moyo, waseme hauoni bahari, sisi tutasema sio bahari. Amesema Baba tunapita. Nimekuja nikutabirie, ni wakati wa kuinuka na kuanza kusonga, ni wakati wa kuinuka na kuanza kusonga, ni wakati wa kusonga. Pokea neema ya kusonga, mtu wa Mungu. Pokea neema ya kuendelea, mtu wa Mungu. Pokea neema ya maisha marefu. Huo maisha yako haitakwama, hautauliwa. Kifo waliokupangia 2026 hautaimaliza. Hiyo ajali walioipanga ya kwamba utaanguka na pikipiki, ya kwamba utapata ajali ya gari, mtu wa Mungu, imekuja kama nabii wa Bwana, inatangaza safari ya maisha yako haitakatizwa na bahari yoyote. Safari ya maisha yako haitakatizwa, haijalishi historia ya kwenu, haijalishi watu wa kwenu wanakufa na nini. Inasema kwa jina la Yesu, safari haitakatizwa. Ya. Safari yako haitasimamishwa, unasonga mbele. Akamwambia, waambie wale wa Misri unawaona, hamtawaona tena. It is a matter of time, hamtawaona. Inasema hiyo hali unayoiona, ukimwamini Jehova na utii sauti yake, hautaiona tena. Ai, oh my God. Ai, waliokuwa wanalia wakaacha kulia. Sauti ya Mungu inatia moyo. Sauti ya Mungu inatia moyo jamani. Sauti ya Bwana inatia moyo. Waliokuwa wanalia wakaacha kulia. Oh my God, kwa sababu Mungu ameongea. Musa akatii sauti ya Mungu tu, akanyosha fimbo. Jamani, fimbo, fimbo ya kawaida, fimbo, akanyosha fimbo kwa maji, maji yakatii sauti ya Mungu. Inasema na maji yaliyosimama mbele yako yatii sauti ya Mungu. It is not the fimbo ya Musa ambayo iligawanya maji, ni Mungu aliyekuwa ndani ya fimbo aliyegawanya maji. Nisikia kuna mhubiri hapa Kenya anajiita fimbo ya Musa. Kuna mhubiri anajiita fimbo ya Musa. Sasa alikuja kwa madhabahu na bakora ingine ya kala mingi, akasema unaona hii Mungu alinipea hii, akasema ni fimbo ya Musa. Kuna sarakasi zingine naonanga jamani kwa madhabahu mpaka nasikia hata niwache kuitwa pastor, niite tu mhubiri Branham, ati fimbo ya Musa. The fimbo ya Musa was as powerless as any other fimbo. It is the God of Moses that was in the fimbo that parted the waters, but not the fimbo. Toa Mungu kwa hiyo fimbo, itakuwa kuni ya kupika takataka, nonsense. Niruhusu niongee na maisha yako. Ni bahari gani iko mbele yako? Bahari ni kitu ambacho ukikiangalia unapoteza tumaini kabisa. Unasema sasa hii ni Mungu tu jamani. Hii bahari ni nini ambayo iko mbele yako? Hii bahari ni nini? Lakini niko na neno la Mungu. Anasema baba yangu ya kwamba kuna njia.
Vile vitisho na vishindo vya shetani unavyoviona hautaviona tena. Nataka usimame tuombe.